Naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mgombea ubunge jimbo la Isimani ambaye nimetoka dakika chache zilizopita kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Isimani kupitia Chadema. Natarajia kwamba tutafanya kampeni na natarajia kwamba tutaweza kuaminika kwa sababu watu wa jimbo la Isimani wanatambua umuhimu wa kupata kiongozi mwingine ambaye tunaamini ni wakati mwafaka ili tuweze kuona changamoto ambazo ziko katika jimbo letu zinakwenda kupata majawabu kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo binafsi ni kishukuru chama sana, niwashukuru wanachama wangu, wanachama wenzangu, niwashukuru viongozi wa jimbo la Isimani na wanachama wote walioamini katika mchakato wa awali kura za maoni, na leo tumekuja kuhitimisha baada ya kamati kuu kuniteua. Tumeshachukua fomu, tunategemea kwenda kuzijaza fomu kwa ukamilifu, kuzijaza fomu kwa kufuata taratibu zote na tutazirudisha kwa wakati. Hatutegemei figisu za aina nyingine zozote zile. Nitoe wito kwa Chama cha Mapinduzi, kwa wagombea wake, kwa wanachama wake, tunahitaji kushindana kwa hoja. Tunahitaji twende tukaruhusu wananchi wafanye maamuzi. Yale yaliyotokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa hatutayakubali ama kwa namna nyingine yoyote ile, kwa sababu tuna uhakika, tuna akili timamu, tumesoma, tuna wanasheria, tutazijaza fomu kwa ukamilifu. Hakuna nafasi nyingine yoyote itatokea mtu ainguliwe. Tuwasii tume ya uchaguzi kama ambavyo wameanza leo, wameonyesha kuwa wanyenyekevu. Msimamizi wa uchaguzi ameonyesha unyenyekevu na ameahidi ushirikiano, isiwe ni mwanzo tu, bali mpaka mchakato utakapoweza kuisha. Sisi kama chama hatutaki tupendelewe na tume ya uchaguzi wala vyombo vingine vyovyote vile ambavyo vitashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika. Kwa hiyo
Mimi kwa majina naitwa Grace Victor Tendega. Namshukuru Mungu sana leo nimefika hapa kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea jimbo la Kalenga, na tayari tumekwisha chukua fomu tukiwa na Patrick Sosopi ambaye ni jimbo la Isimani. Sisi tuna halmashauri yetu ni moja. Kwa kweli nishukuru chama changu kwa kuniamini na kuniteua niwe mgombea wa jimbo hili, na pia niwashukuru wananchi wa Kalenga ambao kwa namna ya kipekee waliweza kunichagua katika kura za maoni na mpaka nikafikia hatua hii ya leo. Kwa hiyo mimi ni waahidi tu ushirikiano na niseme tutajaza hizi fomu na tutazirudisha kwa wakati, na nitaomba serikali ya Chama cha Mapinduzi itende haki, kwa sababu wananchi wako tayari na wanaelewa nini wanachotaka kukifanya. Tunataka haki itendeke na tumeanza vizuri. Mkurugenzi wa uchaguzi ametupa fomu kwa kutupa maelekezo vizuri kabisa. Sisi tutayafuata maelekezo. Siku zote huwa tunafuata maelekezo. Yale mambo ya kutaka kukimbia na mpira kwa pani, safari hii tumesema Chadema sasa basi. Kwa hiyo tutakwenda kufanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa kabisa, na ninawaambia wanachama wa chama changu tukafanye kazi ya kutafuta kura tutakapopata idhini ya kuteuliwa kiserikali, na najua tutateuliwa kwa sababu tutafuata maelekezo kama yalivyokuwa. Na niseme tu kwamba kwa kweli wanawake wenzangu, nasema kwa kipekee kwamba ndio tunaokuwa mara nyingi tunapata madhila makubwa sana. Sisemi wanaume hawapati, lakini wanawake ndio walezi wa familia na kila kitu. Haya madhila yako, huu ni mwaka zaidi ya miaka 55 sasa. Chama hicho hicho kipo madarakani. Na wakina mama wengi wamekuwa wana changamoto, na si wakina mama, wananchi kwa ujumla. Hali imekuwa ni ngumu, maisha yamekuwa magumu, wanasema vyuma vimebana. Na tunasema Chadema tupo, tumechukua fomu. Tutapokwenda kwenye uchaguzi tunaomba watuamini, na tumeshaaminika. Tunaomba tu waweze kutuamini zaidi na kutupigia kura tutakapofikia stage hiyo.